Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wanazidi kumshauri hapa Zuchu kwenye peji yake kuhusiana na yeye bwana kuachana na Diamond Platnumz. Watu wanamwambia Zuchu bwana achana na Diamond, na hii ni baada ya kuwa ameposti bwana video muonekano wake wa pili siku ya jana kwenye harusi ya Jux na Priscilla. Huyu akaja akasema sijui kwa nini mtu akimsema vibaya huyu dada anajisikiaga kukasirika na umia. Kama mimi ndo nimesemwa. Yaani ulipendeza sana Zuchu wangu siku ya jana. Huyu akaja akasema mapenzi anakukondesha maskini, ila Simba ni mbwa sana yule jamaa. Huyu akaja akasema pia kwamba twende kimataifa Zuchu, hizi ngoma za kushushua itoshe sasa. Alafu ukute kisa ni huyo ungrateful father. Anasema kwamba tunakutegemea sana kimataifa binti Omari Kopa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Umezidi utundu kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba all the best my sister Zuchu inshallah. Anasema never give up. Never give up. Huyu akasema kwamba hips moja juu nyingine iko chini Zuchu wangu. Anasema kwamba kwani kimetokea nini? Nguo zote zinakuja zinakataa. Anasema kwamba nguo zote zinakuja zinakataa. Anasema kwamba ila juu mashallah kasura msupu kweli kweli. Huyu akaja akasema wewe ni wa thamani sana Zuchu, usisikilize mtu yoyote akikwambia tofauti. Anasema wewe ni wa thamani sana, yule ni kenge tu kama kenge wengine. Move on my dear, life is too short. Hanging to that katukana hapa. Huyu akaja akasema kwamba huna baya Zuchu, msanii wetu. Huyu akaja akasema kwamba wow my favorite girl Mabaruza. Much love my baby Zuchu. Yakasema pia kwamba yani jana ulitulia, ulipendeza kweli kweli. Kwa sababu kwamba Zuchu si ukubali ni kupende mimi. Anasema kwamba tupishane na kwamba tupishane na huyo domo hapo kwamba hapo vizingitini. Yakasema kwamba Zuchu wangu, maumivu ya kuachana na mtu unayempenda ni madogo kuliko maumivu ya kumpenda mtu ambaye sio sahihi. Naelewa kumwacha Diamond Platnumz itakuwa ni ngumu sana kwako kutokana na jinsi unavyompenda. Ila ni bora kwamba ni bora umuache uumie tu mara moja. Anasema kwamba hata kama itachukua mwaka wewe kupona, ila utasahau, lakini mwisho wa siku uta move on. Na anasema kwamba mwisho wa siku uta move on dada, wewe ni mrembo sana mbona. So hao ni mashabiki wanamshauri Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba umeandika vizuri, but wiki ijayo wakirudiana utachambwa kwa wimbo. Yaani mnasahau kabisa mnasahau haraka sana. Huyu ambiriki huyo. Huyu akaja akasema namuonea huruma Zuchu wangu. Anasema hata sisi tunapigwa matukio kama kina Filipo huku mtaani. Anasema kwamba hata sisi tunapigwa matukio na kina Filipo huku mtaani. Sema ni vile tu Diamond ni maarufu, ila wanaume wote ndo wale wale. Anasema kwamba muache tu mama atakayeendelea. Usijua maana gani hapa mwishoni. Huyu akaja akasema jana Simba akakutenga isee, umekaa peke yako maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba ungeenda kumtengua. Huyu akaja akasema pia kwamba acha kunichura bana, kati ya dada yangu nampenda sana mie. Kwamba kati dada yangu nampenda sana mie, sikupenda kilichotokea jana, sijui maana gani huyu. Huyu akaja akasema mdada wa watu mpole mwenyewe da, ila watu.